Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa viti maalum, mwanaharakati, mpiganaji, sio mpiganaji kama kina Mandonga, mpiganaji katika dini, mpambanaji katika dini. Lakini mimi nimwite huyu mama mufakira, yani ni mtu mwenye maono na mtazamo. Mungu amweke mpe afya njema.
Amina.
Amekuwa mara kwa mara, niite lugha ya kunisumbua, lakini lugha ya kunihamasisha. Kila anapokuja anaambiwa Mheshimiwa Bi Riziki yuko chini pale, na ukija unasoma somo jipya kwake. Ni watu wachache sana kama huyo. Sio hili, ni mengi toka aliponiletea fikra kabla hajalitangaza jambo hili kwamba anakusudia kufanya mashindano ya watu wenye ulemavu ya Qur'an. Sijui shekhe wewe unasemaje? Nikamwambia do, katika hilo mimi langu na kuombea Mungu, na nakwambia nitakuwa na wewe bega kwa bega. Mwenyezi Mungu alifanyia wepesi. Na sifa ya Mheshimiwa Bi Riziki, akisema anafanya anafanya, akisema natenda anatenda. Samanini waheshimiwa wabunge, tofauti na wanasiasa wengine, anaweza akasema jambo basi ndio akakaisha sema. Wengi tunazoea hivyo, lakini huyu mama ni mkweli. Pamoja na ukweli, ana ucha Mungu. Namuona katika mambo mengi ya kheri. Sasa akaja hapa msikitini tu akanunua vifaa vyake vya usafi, wala hujui sabuni sijui nini, kaleta na watu wakawalipa na nini, wakafanya usafi. Fa innaha min taqwal qulub. Yani mtu tu from nowhere holela holela hawezi kuwa mambo kama hayo. Kwa ni mama wa kumwombea dua, lakini kwa waheshimiwa wengine ni mfano wa kuigwa, kwani kutoa ni moyo, si utajiri. Wala si tajiri huyu, si tajiri. Sasa yule katika fanya kwa sababu siku zote nina maneno na nitaendelea kuyasema siku zote. Ukifanya jambo la Mungu, Mungu atafanya lako. Ukitaka lako litimie, fanya la Mungu. Sasa hili jambo la Qur'ani ni la Mungu mwenyewe, ni Mungu, maneno ni ya Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye ameahidi hata yule mwenye kupuuza maneno yake, akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Sura Taha aya nambari 124. Yeyote mwenye kupuuza Qur'ani yangu, yeyote mwenye kupuuza maneno yangu. Qur'ani na majina mengi, miongoni mwa majina mengine lingine ni adhikr. Atakayepuuza huyo basi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika atapata maisha ya dhiki. Unaweza ukajiona uko duniani una relax, una enjoy, unafanya mambo, lakini una dhiki. Hujijui tu kama wewe una dhiki. Dhiki maana yake ni kutokuwa na jambo, umefilisika, wewe ni muflis. Huna kheri, huna thawabu, huna nini.
Unaishi almuhimu, unasubiri siku ya kufa kwa duniani unaadhibiwa, akhera unasubiriwa. Lakini sio hivyo tu, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua mtu huyo siku ya Kiyama kuwa ni mlemavu wa macho siku ya Kiyama. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema e Mola wangu, mbona leo umenifufua mimi kipofu mlemavu wa macho siku ya Kiyama hiyo, siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuambia na kukwambia iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu cha mema yako uliyofanya, soma kitabu cha madhambi yako ya kutosha leo kuwa ni mwenye kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu, mbona umeniumba, umenifufua kipofu, na mimi huko duniani nilikuwa katika watu ambao hawana ulemavu wa upofu. Mwenyezi Mungu kala, atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika, hivyo ndivyo wewe atatka ayatuna, maneno yetu, Qur'ani yetu ilikujilia wewe, fanasitaha, ukaisahau, ukaipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo hii tunakupuuza na tumekusahau kama ulivyosahau maneno. Kwa hiyo wewe ni muflis, una jambo. Umuhimu ukifanya kazi ya Mungu, Mungu naye atafanya kazi yako. Ndugu zangu, hii Qur'ani ambayo tunaiona haina thamani. Qur'ani haimtupi mtu. Qur'ani hii ambayo tunasubiri mpaka siku ameondoka duniani mmoja wetu, ndio tunakusanyika, jamani, jamani, watu ndio wanakumbuka kwamba marehemu anatakiwa asomewe Qur'ani. Tumeweka nafasi ya mwisho. Kumbe Qur'ani inatakiwa tuwalee watoto wetu katika misingi ya kuipenda na kuithamini Qur'ani toka angali watoto wadogo. Samaki mkunje angali mbichi. Leo tunalalamika jamii imekosa maadili, vizazi havina maadili, watu wanaishi katika unyanyasaji wa kijinsia, kubaguana, ukatili, umwagaji damu wa halu majara. Ni kutoelewa thamani ya Qur'ani. Vijana wetu, watoto wetu tumewalea nje ya misingi ya maadili ya dini. Jamii vipi itatengenezeka? Vipi itatengemaa? Na ndio maana Mtume Muhammad akasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja kwa ajili au kutokana na hiki kitabu watu. Wapo watu Mwenyezi Mungu atawapandisha daraja ya juu kutokana na hii Qur'ani leo inayopuuzwa. Wayadh'u bihi akharin, na atawashusha kwa ajili ya hii Qur'ani wengine. Yaani haiwezekani maneno ya Mungu wewe ukayafanyia kazi ukayathamini, Mungu akutupe, haiwezekani. Lakini ukiitupa Qur'ani ukaacha kuithamini Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu na wewe atakushusha. Mwenye kuitweza Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu na yeye atamtweza. Mifano iko mingi. Mtume Muhammad akasema hata nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'ani kalbaiti al-kharabi. Mwenyezi Mungu amefananisha kaya hizo ambazo hazina ndani yake kitabullah ni kama jumba gofu. Tunaelewa jumba gofu ni jumba ambalo halina thamani. Wanaoishi watakuwa ni mashetani na wale wachafu wanaokwenda kufanya uzinifu mule, na wengine pengine kwenda kuvuta bangi na kutumia madawa ya kulevya kwa kujificha. Kwa nini nyumba yako iigwe kama Baitul Kharab, jumba gofu? Na Mtume Muhammad akasema nyumba ambayo inasomwa ndani yake Qur'ani tukilu khairuhu wa tukthiru sharruhu, kheri yake inakuwa nyingi, shari inapungua.